Na kukaribisha tena katika sehemu ya 5 ya simulizi itwayo Chozi la Baraka. Ni simulizi iliyotungwa na Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Bwana Ahmed hakuongeza neno, akaamua kukaa kwenye kiti pale sebuleni na kuwasha redio yake na kuendelea kuburudika. Bwana Ahmed hakuwa na hisia yoyote kutokana na ulemavu aliyokuwa nao mtoto wake. Hakumjali kabisa Baraka. Fikra na upeo wake ulikuwa mdogo mno. Hakuelewa umuhimu wa kumtunza na kumlea mtoto. Hakufikiria kama kukaa ndani kwa Baraka kulitokana na mama yake kumzuia kucheza na watoto wenzake. Baada ya muda, Mwasi alimaliza kusafisha chumba cha Baraka na kujumuika sebleni na mume wake. Wakati walipokuwa wamekaa pale sebleni, mara ukimya ulitawala kati yao. Kila mmoja alikuwa akiwaza la kwake. Hakuna aliyethubutu kuongea chochote. Baadaye Mwasi aliamua kumwekea chai mume wake, kisha akaelekea chumbani alipokuwa amefungiwa Baraka. Mule ndani alimkaribia vilivyo mtoto wake na kusema maneno makali. Akaona haitoshi, alitoka mpaka sebleni na kuchukua fimbo na kurudi nayo ndani na kuanza kumchapa nayo Baraka. Mama, nionee huruma, unaniumiza. Baraka alikuwa analia huku akimwambia mama yake. Nikuonee huruma ya nini? Nani kakutuma ujisaidie ndani? Mama yake alizidi kumchapa. Umenifungia mama, mwenyewe naweza kujikokota mpaka msalani. Ninyi watoto walemavu mna matatizo sana, unajisaidia haja kubwa ndani. Mama yake aliendelea kumpiga huku akiendelea kulalamika. Mama, mwache dada Tausi anihudumie, hata asipokuwepo basi naweza kujihudumia mimi mwenyewe. Baraka alilalamika. Maneno ya Baraka yaliingia pima kwenye akili ya mama yake. Akaamua kumchukua na kwenda kumsafisha huku akiendelea kumfokea na kumtolea maneno makali. Baraka baada ya kumalizwa kusafishwa alirudi sebleni na kumwomba mama yake chakula, kwani tangu alipopata kifungua kinywa asubuhi alikuwa hajatia kitu chochote mdomoni wala hajala kitu kingine zaidi ya chai hiyo. Mama, naomba chakula, Baraka alimwambia mama yake tena kwa msisitizo. Eti mama, naomba chakula? Yaani baada ya kusambaza kinyesi ndani bado unataka tena chakula? Mama yake alimjibu kwa ukali. Mwasi hakujali ombi la mtoto wake kwa wakati huo. Aliingia huku na kutokea kule, mara ashike hiki, mara ashike kile, afanye hili, mara afanye lile, wala hakujali kwamba aliyeomba chakula alikuwa ni mtoto wake wa kumzaa. Bimwasi aliendelea na shughuli zake kama kawaida mpaka pale alipojiridhisha kumaliza kwake kazi hizo, akampatia Baraka chakula. Kilichomfanya Mwasi kutotilia maanani ombi la chakula ni kitendo cha Baraka kujisaidia chumbani alipofungiwa. Baada ya kukabidhiwa chakula, Baraka alipokea na kuanza kula kwa fujo, tena kwa pupa, kama kuku aliyetolewa bandani alfajiri. Baada ya kumaliza kula, Baraka alinawa mikono yake, kisha akamshukuru mama yake na kusukuma mlango ili atoke nje. We mtoto, unataka kwenda wapi? Bimwasi alimwahi na kumuuliza Baraka. Nakwenda nje kucheza mama, Baraka alimjibu mama yake. Unataka kwenda kucheza? Mwangalie. Unataka mambo yanayokushinda, mtoto mwenyewe albino, usiyekuwa na hili wala lile. Rudi ndani ukalale. Bimwasi alimkaripia mtoto wake. Naweza mama, nitacheza vizuri na wenzangu, Baraka alimjibu mama yake. Nimekwambia ingia ndani ulale upesi. Mwasi alimtaka Baraka arudi ndani. Baraka alitii amri ya mama yake na kurudi ndani huku akilia. Aliingia moja kwa moja katika chumba chake mpaka karibu kabisa na kilipokuwa kitanda, kisha akashikilia mbao za kitanda hicho na akapanda akalala, huku akiwa na dukuduku moyoni mwake.
Ilisogea na Baraka akakua. Sasa alifikisha umri wa miaka 9. Katika umri huu alitamani kwenda shuleni. Yeye mwenyewe aliona kabisa muda wa kuanza shule ulikuwa umempita sana. Mawazo na fikra zake za kwenda shule ziliibuliwa tena na dada yake Tausi, kwani muda mwingi dada yake alikuwa akimsimulia habari za huko shuleni atokako. Kila anaporejea kutoka shuleni, dada yake alizungumzia habari za shule mara kwa mara. Mama yake alimruhusu Tausi kuingia chumbani alipokuwa akimfungia Baraka. Kuna wakati Tausi alimsimulia Baraka hadithi nzuri zilizokuwa zikifundishwa shuleni. Alimsimulia jinsi wanavyosoma vitabu vya watoto. Tausi alikuwa anasoma hadithi bila ya kumaliza mpaka mwisho kwa kumwogopa mama yake. Pindi alipomkuta akimsomea hadithi kaka yake Baraka, basi mama yake alimfokea na kumtaka atoke katika chumba hicho. Masikini Baraka aliendelea kutamani kwenda shule, ila hakuweza, maana alikuwa amefungiwa ndani kama ndege tunduni. Hakika hakuweza kabisa kutoka nje. Siku moja majira ya asubuhi na mapema, Ahmed na familia yake walikuwa mezani wakipata kifungua kinywa. Hakuna mtu aliyemuongelesha mwenzake mpaka pale walipomaliza kunywa chai. Baraka aliona huo ndio wakati mwafaka kwake kueleza kinagaubaga kinachomsumbua akilini mwake. Aliamua kukaa vizuri na kuanzisha mazungumzo. Mama, natamani kwenda shule, Baraka alisema. Unasemaje? Rudia tena maneno yako, sijayasikia vizuri, mama yake alimuuliza. Natamani kwenda shule kama dada Tausi, Baraka alirudia kusema maneno yake. Mume wangu, unamsikia mwanao anavyoleta kejeli, eti anataka kwenda shule, mama yake alimwambia mume wake. Akafanye nini shule? Mwache hapa hapa kama alivyo, Ahmedi alimjibu mke wake. Wakati baba yake anaongea maneno hayo, Baraka alianza kulia. Machozi yake yalimtiririka na kulowanisha shati lake. Mama yake alianza kumkemea na kuanza kumpa vitisho vya shuleni. Baraka hakujali, aliendelea kushikilia msimamo wake na kuwaomba wazazi wake wamkubalie ili aweze kusoma na kuandika kama dada yake Tausi. Lakini wazazi wake waliendelea kumkejeli kwa maneno, hasa mama yake. Usinichulie, hatujafiwa siye, sawa eh? Bimwasi alimwambia. Mama, nataka kwenda shule kama dada Tausi. Baraka alimwomba tena mama yake kwa maneno yake yale yale. Sawa, nimekuelewa. Unataka nikupeleke shule, utasomaje na hali hiyo? Mama yake alimuuliza. Dada Tausi aliniambia shuleni wapo watoto walemavu kama mimi mama. Tausi kakudanganya na ndiye anayekushawishi uende shule. Nitampiga marufuku asiingie tena chumbani mwako, mama yake alimwambia. Mama, dada Tausi ananisimulia na kunisomea hadithi vizuri, nami nataka nisome mwenyewe, Baraka alisema. Usinipigie kelele hapa, mama yake alimwambia kwa ukali safari hii. Baraka hakuongeza neno, alinyamaza huku akiendelea kulia. Maskini Baraka, kilio kiliongezeka maradufu hadi majirani wakasikia jinsi alivyokuwa akilia, akiwemo Mama Juma. Baada ya kusikia kilio hicho, Mama Juma alikimbia katika nyumba ya Bimwasi ambapo kilio hicho kilipokuwa kikitokea. Mama Juma alikuwa nje ya nyumba yake akiosha vyombo wakati huo. Wakati akiendelea na kazi zake, alisikia sauti ya kilio. Ghafla aliacha kuosha vyombo na kujifunga kanga yake vizuri, kisha akafunga mlango wake na kushika njia, maana ameshajua kwamba sauti hiyo ilikuwa ikitoka moja kwa moja kwa Mama Tausi. Jamani, kuna nini kimetokea humu ndani? Nasikia kilio kikubwa, Mama Juma aliuliza baada tu ya kufika hapo nyumbani kwa Bimwasi. Si huyu kikaragosi, yani ananikela sana, ila yeye hajui tu, Bimwasi alimjibu Mama Juma. Anataka nini kwani? Mama Juma alimuuliza. Eti anataka kwenda shule. He, jamani, mpelekeni mtoto akasome. Shule ni muhimu sana. Ataweza kusoma, kushirikiana na watoto wenzake, pia ataweza kupata mazoezi ya viungo, Mama Juma alisema. Mama Juma, Tafadhali sana jirani, usitake kunichanganya. Tangu lini mtoto mlemavu tena albino akasoma? Bimwasi alimuuliza kwa jazba. Na mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika sehemu ya 5. Usikose sehemu ya 6 ya Chozi la Baraka. Jina langu ni Leonard Peter. Simulizi hii imetungwa naye Tatu Kihondo na imeletwa kwenu na RK Simulizi. Asante.